Muruithania, mbunge wa Buuri constituency, mbunge wa Taveta Mheshimiwa Bwire, pamoja na mbunge wa Chuka Igambang'ombe Mheshimiwa Munene Patrick Amapato, wanafunzi, wazazi, the teachers wa hii shule wakiongozwa na principal pamoja na security team ile ambayo imefika na viongozi wote wa CDF na wale wengine ambao wako. Mugeni Mugeni Kaire Lemobui tukethanie tuge Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana watoto, mpo? Wanafunzi mpo? Asante sana. Mimi naitwa Geoffrey Kiringa Ruku. Mimi ni ndio waziri wenu wa Public Service, Human Capital Development na Special Program. Nimefika hapa kwa mwaliko wa mheshimiwa wenu Mheshimiwa Mugambi Rindikiri Muruithania, na ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, na nikifika nimefika na salamu mingi sana ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Amewasalimu sana watu wa shule hii, watu wa hii kijiji na watu wote wa Buuri constituency pamoja na Meru yote. Na vile vile nimefika na salamu mingi ya kijana wenu anaitwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Mnapokea salamu ya Profesa Kithure Kindiki? Hebu nione warwa na mambo tofauti tofauti inaenea kona yote ya hii Kenya yetu, na siku ya leo tumepata fursa inaitwa National Day Secondary School hii imepata basi mpya. Kwa hivyo hawa watoto wanafunzi watakuwa wanaitumia wakati wanaenda kona tofauti ama kuhudhuria maneno tofauti ya shule, na vile vile najua hiyo basi itakuwa inasaidia kijiji, itakuwa inasaidia eneo hili wakati watu wanataka kutembea kona tofauti tofauti. Hiyo yote jameni, ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto kupitia National Government Constituency Development Fund. Vile vile tumeona nyumba ambayo imefunguliwa ya dining hall. Kwa sasa watoto watakuwa na kulia mahali sawasawa, hawatakuwa na kulia chini ya miti, na hiyo yote ni ile hatua ambayo tunataka kuona ikiendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nataka nitoe shukurani mingi sana kwa mheshimiwa wenu na timu yake kwa yale ambao anatia bidii, anawajibika, anajituma kuhakikisha ya kwamba watu wa Buuri wale walimchagua anawahudumia sawasawa. Mimi nataka nitoe pongezi mingi, niseme kongole kwa ile bidii mheshimiwa wenu Mheshimiwa Mugambi Rindikiri anafanya. Vile vile kupitia mheshimiwa huyu wenu na bidii ya rais kiongozi wetu wa taifa, tunajua kuna mambo mingi ambayo inaendelea, sio hapa Buuri peke yake, lakini Meru mzima, na sio Meru peke yake, vile vile hata huko Tharaka Nithi County, huko Embu County, hapa Laikipia County, kuna mambo tofauti ya serikali ambayo inaendelea, maneno ya masoko, maneno ya affordable housing program, maneno ya kuajiri walimu ambao tumeajiri kama serikali imepita kwa sasa 100,000 teachers ambao wameajiriwa na serikali kuu, na hii mwezi kuna wengine 20,000 ambao wataajiriwa. Kuna vile vile, na hiyo yote inafanyika ili hao watoto wao wanaweza kupata wanafunzi wa kutosha. Na nimeona kuna mwanafunzi, kuna mwalimu mmoja mumesema alisomea hapa na saa hii anafanya kazi hapa na bado hajapata kazi ya TSC. Na hiyo ndio mmesema. Mimi najua huyu mheshimiwa atapanga darubini, atapima namna hii, Ili tuweze kupanga panga namna hii, huyo msichana aweze kupata kazi, si ndio hiyo? Aweze kupata kazi ya kufundisha hawa watoto, aajiriwe na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Ni mengi ambayo inayofanyika kona tofauti ya Kenya yetu, na tunajua rais wetu ametia bidii, amejituma, amewajibika, anahakikisha kwamba anapenda taifa letu la Kenya, iwe ni kutoka huko Coast ama ni Nyanza ama ni Turkana ama ni huko Mandera. Rais anaendelea kuhakikisha kwamba anaunganisha taifa la Kenya ikiwe kitu moja na maendeleo inaenea kona yote ya taifa. Lakini hiyo yote ikifanyika, jameni, watu ya Buuri, kuna watu ya vitina na kelele ambao wameleta fitina mingi sana, ambao wanasema maneno ya Itungati kama ati wao ndio walipigania Kenya, watu ambao walipatiwa kazi kubwa na wananchi wa Kenya wakashindwa, wakafutwa hiyo kazi na mbunge. Wengine walikuwa mawaziri kama Meru. Kama kuna mahali kuna Itungati ni hapa Tharaka Nithi County. Kama kuna mahali kuna Itungati ni pale Embu County, ni pale Mwea, ni hapa Isiolo. Kumejaa Itungati, na kama ni maneno ya kuhakikisha kwamba hizi Itungati inatokea, tukutane na wao macho kwa macho, tuonane mchana, watajua ya kwamba hapa Meru kulikuwa na General Koo, hapa Meru kulikuwa na General Mwariama, hapa Meru kulikuwa na General Marete Baimungi, hapa kona hii ya mlima kulikuwa na General Kubukubu, kona hii ya mlima kulikuwa na General Kivuti, hapa kwa hii kona kulikuwa na General Ndaya, kulikuwa na General Kemere, kulikuwa na majenerali wengi ambao wamezaa Itungati, na Itungati zimejaa kona hii ya mlima. Wawache kutisha watu wakisema ati wao ndio Itungati. Sisi ndio Itungati kabisa, kwa sababu baba zetu na mababu zetu walipigania uhuru wa taifa hii ya Kenya, na wakupigania ili maendeleo iende kona hiyo yao peke yao. Walipigania uhuru wa taifa yetu ya Kenya ili tutengeneze serikali pamoja na maendeleo iweze kufika kona hii pia. Tulitengeneza serikali ya Kenyatta tukiwa pamoja, ya Moi tukiwa pamoja, ya Mwai Kibaki tukiwa pamoja, ya Uhuru Kenyatta tukiwa pamoja, na vile vile tulitengeneza serikali ya William Samoei Ruto tukiwa pamoja kama Mlima Kenya. Na ndiyo maana kwa hii serikali ya William Ruto mawaziri ndio wengi kutoka kwa mlima kuliko kona ile ingine, PSS ndio wengi kutoka hii mlima kuliko kona ingine yote ya Kenya. CEOs and directors of parastatals ndio wengi. Jana niliona kuna 422 directors kutoka Mlima Kenya, ati parastato zetu zote za nchi yetu ya Kenya. Mlima Kenya ndiyo iko na madirekta wengi kuliko kona yote ile ya taifa letu la Kenya, na yule amehakikisha hiyo imefanyika sio mwingine, ni Rais William Samoei Ruto. Na yule ambaye anafanya hiyo kazi yote ndiyo anatukanwa, anadharauliwa, anaitwa majina, anadumishwa kila siku. Ni mwenda wazimu mmoja ambaye ametoka hapa Wamunyoro. Sisi tunataka kumwambia tukiwa kona hii ya mlima hapa Buuri, shaitani ashindwe, na tutakaribiana na wewe macho kwa macho. Wewe Wamunyoro, tutakabiliana na wewe macho kwa macho, mundu kwa mundu. Wewe mnaelewa jamani? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Huyu mtu aende nyumbani asiende? Akae nyumbani asikae? Si ndio jamani? Kama my directors ndio wengi, kama directors Wa kampuni tofauti za taifa letu ya Kenya, wale wengi zaidi ni wa kutoka kwa mlima. Ati sasa huyu mtu wa Munyoro anatuona sisi tukiwa jinga zaidi, anaamuka na kifua kila siku. Na mimi nataka niwapongeze jameni, watu ya Meru, watu ya Buuri. Wakati ametembea hapa juzi, ameona na masikio, ameona na mdomo, hakuona na macho. Aliangaliwa kama sanamu na watu ya Buuri na watu ya Meru, akaambiwa sema yako, rudi mahali umetoka. Tumekuelewa, tumekujua ati ya kwamba umekuwa unatukulia kwa mfuko kama njugu karanga, sisi watu ya Meru, na hatutakufuata. Hiyo ilionekana juzi. Mimi nikisema hii serikali ya William Ruto, mawaziri wa Mlima Kenya ndio wengi, PSS wa Mlima Kenya ndio wengi, directors wa Mlima Kenya ndio wengi, CEOs wa Mlima Kenya ndio wengi, ambassador wa Mlima Kenya ndio wengi. Macheo tofauti imejaa ya Constitutional Commission, Chief Justice wa makoti yetu ni wa kutoka hapa Meru, ni wa hii mlima. Mambo mengi mpaka pale bungeni, wabunge wa mlima wako na macheo kubwa kubwa ambayo rais amehakikisha kwamba imepewa. Sasa wewe kazi yako umeshindwa nayo, mafitina yako ikakupeleka kwa msitu, ati hiyo sasa unataka to convert it to be the problem of a community. Mtaitikia hiyo jameni? Aende nyumbani asiende? Wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Na ndiyo maana tunasema na sauti tukiwa hapa Buuri, tunasema Gachagua home. Ati Gachagua nini? Home. Wamunyoro home. Gachagua home. Matiang'i home. Wamalwa home. Wote. Kalonzo home. Kalonzo, Sifuna, wote. Si ndio jameni? Wakae nyumbani wasikae? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Jameni, na tukisema Kenya ni Kenya, ni nchi ya makabila tofauti. Kenya ni nchi ya makabila tofauti. Kuna Wajaluo, kuna Wakalenjin, kuna Wamasai, kuna Waturkana, kuna Wameru, kuna Wakikuyu, kuna Wakamba, kuna makabila tofauti katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tukisema Mkalenjin sio Mkamba, hakuna fitina yoyote tunaweka katika taifa letu la Kenya. Tunasema kuna mila na desturi ya Wakamba, kuna mila na desturi ya Wakikuyu, kuna mila na desturi ya Wangiriama. Tukisema Wameru sio Wakikuyu, kwa nini mtu anakasirika? Na tukisema Wakikuyu sio Wameru, kwani shida iko wapi hapo? Na kama hiyo madharau inaendelea, hiyo madharau tumeona ya kudunisha Profesa Kithure Kindiki, kudunisha Profesa Kithure Kindiki, hiyo madharau tunasema ikome jameni, hiyo madharau tunasema ikome. Na mimi nimeona hiyo madharau imeenda zaidi. Nimeona hata mawaziri wengine wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mawaziri wenzangu wameanza kudunisha Profesa Kithure Kindiki. Mimi nasema kama ni mambo ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM. Hata sisi tunaweza ingia kwa hiyo chama ya ODM na tuhakikishe ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ni memba wa ODM na ndiye atakuwa naibu wa rais wa Daktari William Ruto 2027 kuelekea 2032. Kiti ya naibu wa rais iwezi toka, hatuwezi nyang'anywa na mtu yoyote. Kiti ya naibu ya rais ambao Profesa Kithure Kindiki amekalia, nobody can touch us. Nataka niseme namna hiyo kwa sauti, nikiwa kona hii ya Meru, kiti ya naibu ya rais ni ya Profesa Kithure Kindiki, na wewe Oparanya, wewe Wewe Oparanya, wewe ni waziri, fanya kazi yako ya waziri. Hatutaki uendelee kutukera, hatutaki uendelee kutukera. Na kama ni negotiation ya chama ya ODM, hata sisi tunaweza kuwa members of ODM, na hata sisi Profesa Kithure Kindiki anaweza kuwa member wa ODM, lakini kiti ya naibu wa rais ya kona hii ya mlima, hakuna mtu yoyote anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Nataka niseme hiyo na sauti ili ukiwa kona hiyo usikie vizuri. Niendelee nisiendelee? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Kindiki endelee kukalia kiti asikalie? Wangapi wanasema Kindiki endelee, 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 endelee? Kwa hivyo kama wewe Junet, wewe Atandi, wewe sijui nani, wewe Oparanya, ambao mnasema ati mnataka kiti ya naibu wa rais, kuna kiti ya Mudavadi ya Prime Cabinet Secretary, mkitaka chukua. Kuna kiti ya Speaker wa National Assembly, mkitaka chukua. Kuna kiti ya National ya Senate ya Speaker, mkitaka chukua. Kiti ya naibu wa rais wa taifa la Kenya haiko wazi. Kiti ya naibu wa taifa ya Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki and nobody can touch us. Na tunasema kama ni chama ODM, hata sisi tuko tayari kuwa huko ndani ya hiyo chama, na tuendelee kusupport Daktari William Ruto, na mwache kutukera. Hii maneno ikome. Ama namna gani jameni? Hamwezi kuwa mnaamka kila siku kiti ya naibu wa rais, tena kiti ya naibu wa rais, kila asubuhi kiti ya naibu wa rais. Kwani hiyo kiti iko wazi? Muwache hiyo madharau, hiyo madharau muwache, hiyo madharau ikome, muwache kutukera. If you are negotiating for power, there are many other positions you can negotiate for power. Hiyo ndio tunasema tukiwa kwa kona hii ya mlima Kenya, tukiwa hapa tumekanyanga chini sawa sawa. Wewe ODM, wewe Atandi, wewe Junet, wewe Oparanya, muwache kutukera. Kama ni chama ya ODM unataka tuingie, tunaingia mara moja, lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. Yes, and we are not joking. Hapo hatuchezi na mtu yoyote na hatupembelezani hata kidogo. We cannot give what we have. Hii ni yetu, tukalie mpaka 2032, mpaka 2032. Niendelee nisiendelee? Waende nyumbani wasiende? Gachagua home, Gachagua, Wamunyoro home, Wamunyoro, Matiang'i home, Matiang'i, Martha Karua home, Martha Karua, wote, Kalonzo home, Kalonzo, Wamalwa, Wamalwa, Sifuna, Sifuna, wote Uruwezara home. Si ndio jamani? Waende nyumbani wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Haya basi, wacha nione tutam ya Mheshimiwa William Ruto, tutam, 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 tutam. Wacha nione four term ya Profesa Kithure Kindiki. Jameni, mimi nilikuwa mbunge, tulikuwa tunafanya kazi na mheshimiwa wenu Mheshimiwa Mugambi Murwithania, na huyu ni mtu ambaye anawapenda zaidi, anatia bidii, anajituma, anawajibika. Nikimulika namna hii jameni, huyu ni kiongozi ambaye ako na maono ya watu ya Buuri. Mimi nawaomba nikiwa nimenyenyekea, nawaomba nikiwa nimenyenyekea, tarehe 10 mwezi wa 8 2027, muamuke nyote mapema, muhakikishe ya kwamba Mugambi Rindikiri ndiye mbunge wenu mara ama muhula ya tatu, si ndio jameni? Wapi makofi ya Mheshimiwa Mugambi Rindikiri? Kwa hivyo mimi nashukuru sana, pongeza watoto kwa ile bidii ambao wako nayo, napongeza walimu kwa kazi safi ambao wanafanya. Nitarudi tena na tena ili tuhakikishe tunaendelea kuweka undugu.
Wetu na tukae tukiwa kitu moja. Kwa hivyo mimi nitaacha shilingi 100,000 ya hawa watoto wakule mkate, na vile vile nitaacha shilingi 1,000 ya walimu waweze kujipanga panga hapo. Kwa hivyo hiyo ni shilingi 200,000 ya hii shule. Mimi nashukuru sana huyu mtu ambaye kichwa yake sio sawa sawa, tumkemee. Huyo ni adui mkubwa, ni adui mkubwa ya Mlima Kenya, na tunasema namna hii kwa sauti. Wewe Rigathi Gachagua, wewe kama utaweza kudanganya watu kidogo wa Murang'a ama wa Nyeri, unawadanganya ati waseme one term, ati waseme serikali ni mbaya. Kama wewe utawadanganya, na tunajua ya kwamba hii serikali iko na naibu wa rais wa hii mlima, hiyo itakuwa inamaanisha uko na madharau, unadunisha. Na ndio maana tumesikia unaita Profesa Kithure Kindiki Manjina, unamuita Mesayesa, unamuita Masaprano, unamudhalilisha, unamdunisha. Wewe Rigathi Gachagua, kama hiyo ndio itaendelea, na tumeona ya kwamba wazee wa Wakikuyu, wazee wa Kiama Kia Ma wamekataa kutokea mchana kukanusha maneno yale Rigathi mzee mwenzao anaongea. Kama wazee wa Kikuyu hawatatokea mchana wakanushe na wahakikishe ya kwamba Rigathi Gachagua ile maneno ambayo anaongea kwa hii mlima ameacha, basi ile sisi tutafanya tukiwa na wazee wa Meru, tukiwa na wazee wa Tharaka Nithi, tukiwa na wazee wa Mwea na wa Embu na wa Mbeere na wa Isiolo, ni kukata hii mlima mara mbili. Sisi tuendelee to negotiate our political and economic development kama jamii ya Mount Kenya East, na nyinyi mukae kando ile ingine kwa opposition, hata mkikaa miaka 100 mukae, si ndio jamani? Mumetukana Profesa Kithure Kindiki kila siku, asubuhi, mchana, jioni, na hakuna mzee Mkikuyu ameonekana ametoka, wamevaa zile nguo na vaanga, wanasema thai thai ngai thai. Hiyo ambao huyu Rigathi Gachagua anaongea sio ile sisi tumemtuma. Sisi tukiwa kona hii ya mlima tunasema hiyo ambaye anakuwa anatukanana kila siku, nyinyi wazee wa Kikuyu ndio mmemtuma, nyinyi wazee wa Kikuyu ndio mmemtuma, na kama ni nyinyi mmetumtuma, tuko tayari mwezi ya 8 kukaa chini na wazee wa Meru, wazee wa Tharaka Nithi, wazee wa Embu na Mbeere, wazee wa Mwea, wazee wa Isiolo, tuseme tumeweka talaka permanent moving forward, mukae huko opposition miaka yenu yote. Hiyo ndio tutafanya, kwa sababu hamwezi kuendelea kudunisha ati tukiwa na kiti ya naibu wa rais tukiwa Mount Kenya East ni mbaya, lakini mkiwa nayo ni mzuri. Na serikali ya Kenyatta tulikuwa na nyinyi ndani, serikali ya Moi tulikuwa na nyinyi ndani, lakini Matiba na Rupia wakitoka kutoka kona hii ya Murang'a wakasumbua Moi. Saa hii vile Matiba na Rupia walitaka kusumbua Moi, ndio sasa mnaendelea kutaka kusumbua William Ruto. Hatutaitikia. History has taught us very well. We are good students of history and we are not going to repeat the mistakes which were made by those who made When they were disturbing Moi. Hamtasumbua William Ruto, hamtasumbua Profesa Kithure Kindiki akiwa ndani ya hii serikali. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa jameni. Wakae nyumbani wasikae. Wakae home wasikae. Gachietha home. Wamunyoro home. Wamunyoro home. Wote home. Hii mlima tukate ama tusikate? Hii mlima tukate ama tusikate? Wangapi wanasema tukate, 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 tukate? Yes. Wanatusumbua. Mumetuzoea sana. Mumetuzoea sana. Na msije mkasema oh, wale wanaoa waoe. Mimi nimeoa bibi Mkikuyu. Nimeoa pale Limuru. Mimi sisemi maneno ya kuoa, mimi sisemi maneno ya kufanya biashara, mimi sisemi maneno ya kwenda kupata watoto. Mimi hiyo sisemi. Mimi nasema maneno ya siasa yetu, ya maendeleo yetu. Haiwezekani. Lami hapa Buuri ni shida, maji hapa Buuri ni shida, stima ni shida, lami ni shida, maji ni stima ni shida, maendeleo ni shida. Lakini wakati Kiambu, wakati Murang'a, Nyeri na kona hiyo maendeleo imetosha 77.7% of mabarabara yote imejengwa Mlima Kenya, imejengwa Mount Kenya West. 22.3% ndio imejengwa Mount Kenya East. Hiyo lazima ikome. Ati maji yote imewekwa Mount Kenya region. 80% ya hiyo maji iko Mount Kenya West, 20% iko kona hii. Wakati ya kutukulia kwa mfuko kama njugu karanga imekwisha. Msimame wewe Gachagua, ulisema ati sasa unaita Kindiki profesa, unamuita mtoto ya Mlima Kenya. Kama unamuita mtoto ya Mlima Kenya, simama kesho useme huyu ndiye tuna support aendelee kama naibu wa rais kusupport William Ruto, na yeye ndiye atakuwa rais wa Kenya 2032 kuelekea mbele. Ama namna gani jameni? Mimi nasema hivyo mchana, yule ambaye anakasirika akasirike, but we must negotiate our political and economic development independently moving forward. Kama hawataki kutuunga mkono, wakae na wakae kwa opposition milele na milele. Ngai amurathime, Murungu amurathime, Murungu amwike wega. Asante sana, nitarudi tena. Mungu ambariki, Mungu abariki.